Inawezekana ukawa unajiuliza kwamba Hezbollah ni kina nani na ina nguvu gani, lakini pia Hezbollah inapatikana wapi? Sasa leo nimekuletea majibu ya nani anaiongoza na Hezbollah ina nguvu gani. Kabla hatujaenda mbali, na kukumbusha tu kwamba usiache kufuatilia taarifa nyingi zaidi ambazo zinapatikana hapa kupitia Clouds Digital. Jina langu naitwa Jimson Natson. Lebanoni imekuwa chini ya mashambulizi makali ya makombora kutoka kwa Israel katika muda wa wiki mbili zilizopita, ambapo yamekuwa yakiua zaidi ya watu 1000 na eneo lake limevamiwa na wanajeshi wa Israel. Hii ni kwa sababu ya mzozo wa sasa kati ya Israel na Hezbollah, ambapo Hezbollah ni chama cha kisiasa cha wanamgambo ambao wanaishi nchini humo Lebanon. Wanamgambo wa Hezbollah wana nguvu zaidi kuliko jeshi la kitaifa la Lebanon na wanaungwa mkono na watu wengi, haswa miongoni mwa Waislamu wa jamii ya Shia wa nchi hiyo. Lakini swali ni kwamba nani anaiongoza Lebanon? Nchini Lebanon, mamlaka ya kisiasa yamegawanywa kati ya madhehebu mbalimbali ya kidini ndani yake, ambapo kwa mujibu wa mkataba uliokubaliwa mwaka 1943 wakati Lebanon inapopata uhuru kutoka kwa Ufaransa, rais alitakiwa kuwa Mkristo kutoka madhehebu ya Wamaroni, lakini waziri mkuu alitakiwa kuwa Muislamu kutoka katika dhehebu la Wasunni na spika wa bunge alitakiwa kuwa Muislamu kutoka katika jamii ya Washia. Hii ilionyesha ukubwa wa vikundi tofauti tofauti vya kidini huko Lebanon. Wakati huo Wakristo walikuwa zaidi ya nusu ya idadi ya watu, zaidi ya Waislamu wa Sunni na Shia. Hata hivyo, wengi wanasema kuwa makubaliano hayo yamepitwa na wakati kwa vile Wakristo na Waislamu wa Shia sasa wanakadiriwa kuwa zaidi ya 30% ya watu wote kila mmoja. Kwa makubaliano, Wakristo na Waislamu pia wana idadi sawa ya viti vya bungeni, ingawa Waislamu kwa jumla sasa ndio wanasheheni idadi kubwa ya watu. Kiuhalisia, hakuna chama kimoja au madhehebu ya kidini yenye mamlaka ya jumla nchini Lebanon. Serikali zinaundwa na miungano ya wabunge na maamuzi yote makubwa yanapaswa kuchukuliwa kama makubaliano, na ndio maana hii mara nyingi imekuwa ikisababisha migogoro ya kisiasa. Lakini pengine pia umekuwa ukijiuliza kwamba hadhi ya Hezbollah nchini Lebanoni ni ipi? Hezbollah ilianzishwa kama wanamgambo wa Kiislamu wa madhehebu ya Shia mwaka 1982 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon ili kupinga majeshi ya Israel ambayo yalikuwa yamekalia kwa muda mrefu zaidi kusini mwa Lebanon mwaka huo. Lakini imekuwa na silaha nyingi na kufadhiliwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambapo Hezbollah kwa Kiarabu ni chama cha Mungu. Hezbollah ilitangaza rasmi kuwepo kwake mwaka 1985 na kutangaza kuwa inataka kuanzisha taifa la Kiislamu nchini Lebanon kama lile la Iran. Lakini pia iliapa kukomesha ukaliaji wa Israel kusini mwa Lebanon na maeneo ya Palestina. Mnamo mwaka 2009 ilitoa ilani mpya ambayo haikurejelea kuunda serikali ya Kiislamu. Hata hivyo, ilidumisha msimamo wake dhidi ya Israel. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon vilipoisha mwaka 1990, pande zote zinazopigana zilivunja wanamgambo wao, lakini Hezbollah ilibaki. Ilisema ilihitaji kupambana na uvamizi wa Israel kusini mwa Lebanon, lakini hatimaye Israel iliondoa majeshi yake katika eneo hilo la kusini mwaka 2000 na Hezbollah ikadai kuibuka na ushindi. Mnamo mwaka 1992 Hezbollah ilianza kuwasimamisha wagombea wa ubunge na mpaka hivi sasa ina wabunge kadhaa na kuna mawaziri wa Hezbollah katika serikali ya Lebanon. Lakini pia hutoa vitu kama vile shule, huduma za afya, huduma za kijamii katika maeneo ya Lebanon yenye jamii kubwa ya Washia. Vyama vingine nchini Lebanon pia vinatoa huduma kama hizo kwa wapiga kura wao. Lakini Hezbollah inaaminika kuwa na mtandao mpana kuliko vyama vingine vyote nchini Lebanon. Hezbollah imekuwaje na nguvu nchini Lebanon? Hili swali watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana. Nguvu kubwa ya Hezbollah ipo kwa wanamgambo wake na inasema kuwa ina wapiganaji zaidi ya 100,000, ingawa makadirio huru inaweka huru idadi hiyo kati ya wapiganaji 20,000 mpaka 50,000. Lakini pia makadirio haya yanaonyesha kwamba Hezbollah ina silaha kati ya roketi 120,000 mpaka kufikia roketi 200,000 na makombora, kulingana na takwimu zilizofanywa Na shirika lenye makao makuu yake nchini Marekani, kituo cha mafunzo ya mkakati na kimataifa. Hili linasemekana kuwa mojawapo ya majeshi yasiyo na serikali yenye nguvu zaidi duniani na inachukuliwa kuwa na nguvu zaidi kutoka jeshi la kitaifa la Lebanon. Lakini pia imefaidika kutokana na udhaifu wa serikali ya kitaifa ya Lebanon. Kwa mfano, nchi ya Lebanon imekuwa bila rais tangu mwaka 2020 kwa sababu vyama vya siasa haviwezi kukubaliana nani awe rais wa nchi hiyo. Lakini pia serikali kuu haijawa na nguvu za kutosha kuzuia Hezbollah kutekeleza ajenda yake yenyewe. Mambo yanazidi kuwa ya moto sana huko nchini Lebanon, na nakukumbusha tu kwamba usiache kufuatilia kupitia chaneli hii. Hii ni Clouds Digital, mimi naitwa Jimson Nat.